Akizindua mpango huo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi amesema mpango huo ni mwarobaini wa migogoro ya mara kwa mara baina ya wakulima na wafugaji, lakini pia kwa watu wengine na hasa wale matapeli wa ardhi.
Lakini wasije matapeli. Wakija matapeli nitawafunga. Nataka waje wenyewe wawekezaji, sio watu wakati, kwa sababu kumejitokeza watu wakati ambao wanachukua ardhi alafu wanaenda kuiuza. Ardhi ya serikali haiuzwi. Wananchi watatakiwa tu kulipia kodi stahili kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo waje wawekezaji wanaohitaji kuwekeza kwenye viwanda, Wizara ya Ardhi wanione, nitawapa ardhi ya kuwekeza kwa ajili ya kuwekeza viwanda kwa muda usiozidi siku 7.
Naye mratibu wa mpango huo Bwana Godfrey Machabe amesema wanaanza na mkoa wa Morogoro ambao una migogoro mingi baina ya wakulima na wafugaji.
Tumeanzia huko kwa sababu ya uwepo, ndio kuna indicators nyingi, lakini kikubwa ni kuhusiana na tumeangalia migogoro ile ya ardhi. Unaweza kaona sasa hivi kuna migogoro mikubwa kati ya wakulima na wafugaji ambao kwa kweli katika hali ya kawaida sio kitu ambacho ni kizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajabu Rutonge amesema mpango huo utasaidia kuondoa migogoro na kuwapa wananchi fursa ya kumiliki ardhi.
Sisi ambalo tutanufaika nalo ni kwanza, wananchi wetu wa hali ya chini watakuwa na uwezo wa kupata hati ambazo zitawawezesha kupata fursa za kufikia mikopo na kuweza kupata mikopo na kuendelea katika shughuli zao za uzalishaji na za kukuza uchumi wao.
I feel very proud to be part of this launch of the land tenure program. I think it's a very important program for Tanzania. You have so much land and so many possibilities. My background is agricultural science, so I know I can see the potential you have out there. So getting it right by having this program will help you, it will help all the Tanzanians in the future.
Ni katika uzinduzi huu ambapo sasa kwa kiasi kikubwa ardhi ya Tanzania inaweza kupimwa na wananchi kuwa ni wamiliki halali. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.